Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Trump aitaka Umoja wa Mataifa kuiwajibisha China kwa kutoshughulikia vyema janga la korona. WFP yaonya ghasia zinazoendelea Msumbiji zakosesha makazi mamilioni ya watu. Siku nyingine tena, naitwa Mary Mgawe, niko hapa katika Duniani Leo kukujuza habari za kitaifa, kimataifa na afya. Twende pamoja. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa viongozi wa dunia kuzuia vita baridi kati ya Marekani na China na kusitisha vita vyote duniani ili kukabiliana kikamilifu na janga la COVID-19. Akifungua mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa hii leo ambao kwa mara ya kwanza unafanyika kupitia mtandao, Guterres amesema ni lazima kufanya kila kitu kuzuia kuzuka kwa vita vingine vya baridi. Abdu Shakur Abud anafuatilia taarifa hii na yuko tayari kutuarifu.
Mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unafanyika wakati umoja huo unaadhimisha miaka 75 tangu kuanzisha kwake na wakati dunia inakabiliwa na janga la virusi vya korona. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameeleza wasiwasi wake mkubwa kwamba ushirikiano wa kimataifa umedhoofika mnamo kipindi hichi cha korona, na katika hotuba yake hii leo ametoa wito pia wa kuepusha uwezekano wa kutokea vita vya baridi kati ya China na Marekani kutokana na mvutano wao wa biashara na uchumi.
The world needs a global ceasefire to stop all hot conflict.
Dunia inahitaji kusitisha jumla ya mapigano na vita vilivyoko, lakini kwa wakati huo huo inatubidi kufanya kila tuwezalo kuepukana na vita baridi.
But at the same time, we must do everything to avoid a new We are moving in a very dangerous direction.
Tunaelekea katika njia hatari.
Our world cannot afford a future where the two largest economies split the globe in a great fracture, each with its own trade and financial rules and internet and artificial intelligence.
Dunia yetu haiwezi kukabiliana na mustakabali ambao mataifa mawili makuu kiuchumi yanaigawa dunia katika hali ambayo kila mmoja ana kanuni zake za biashara na fedha.
Mara baada ya Guterres kumaliza hotuba yake ya ufunguzi, Rais Donald Trump kama viongozi wengine 200 amepeleka hotuba yake kwa njia ya video na kutaka Umoja wa Mataifa kuiwajibisha China kwa kushindwa kudhibiti janga la virusi vya korona ambalo limesababisha vifo zaidi ya Wamarekani 200,000 hadi hii leo.
My profound honor to address the United Nations General Assembly 75 years after the end of World War II and the founding of the United Nations. As we pursue this bright future, we must hold accountable the nation which unleashed this plague onto the world, China. In the earliest days of the virus, China locked down travel domestically while allowing flights to leave China and infect the world.
Tunapoelekea katika mustakabali mwema, ni lazima tuliwajibishe taifa ambalo lilichangia janga hili kusambaa kote duniani, China. Mnamo siku za mwanzo, China ilifunga safari zote za ndani huku ikiruhusu safari za ndege za nchi za nje kuendelea na hivyo kuambukiza dunia nzima.
China condemned my travel ban on their country, even as they canceled domestic flights and locked
Katika hotuba yake, Trump alitumia fursa hiyo pia kusifu makubaliano ya kimataifa aliyosaidia kufikia kati ya Kosovo na Serbia na makubaliano kati ya Umoja wa Falme za Kiarabu, Bahrain na Israel ambayo ameyataja ndio mwanzo wa kuleta amani huko Mashariki ya Kati.
their country, even as they canceled domestic flights and locked citizens in their home. The Chinese government and the World Health Organization, which is virtually controlled by China, falsely declared that there was no evidence of human-to-human transmission.
Viongozi wengine waliozungumza ni marais Jair Bolsonaro wa Brazil, Vladimir Putin wa Russia na Xi Jinping wa China. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Later, they falsely said people without symptoms.
Safi, Abdu Shakur Abud kwa kazi nzuri. Na tuangalie taarifa nyingine, ni huko Tanzania ambapo vyama vikuu vya upinzani nchini Tanzania ACT Wazalendo na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA vimelalamikia tume ya uchaguzi NEC na ZEC juu ya maamuzi ya rufaa zilizokatwa na wagombea wa nafasi ya ubunge, wajumbe wa baraza la wawakilishi na udiwani, na kuamini kuwa kuna ukiukwaji wa sheria ndani yake. Idi Uwesu yuko tayari kutuarifu.
Wakati kampeni zikiendelea katika maeneo mengi hapa Tanzania, vyama vya upinzani bado viko njia panda kuhusu maamuzi ya tume kuwaengua baadhi ya wagombea wao. Chama cha ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar, jumla ya wagombea ubunge 17 wa Baraza la Wawakilishi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameenguliwa kugombea hadi sasa.
Katika fomu tatu ni moja tu ambayo Mzee Duni alisahau kibinadamu.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwanasheria mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Omar Said Shaban amesema ipo haja ya kuwaeleza wanachama wao juu ya yale wanayoamini tume haikutenda haki katika maamuzi yake dhidi ya rufaa zao.
Sasa baada ya wagombea wetu kutaarifiwa kuwepo kwa pingamizi na baada ya kuwasilisha utetezi wao na baada ya wasimamizi wa uchaguzi Kutoa uamuzi wao kwa tarehe na saa kama ambavyo nimesema. Wasimamizi wa uchaguzi kwenye ile fomu ambayo wao walitakiwa wairudishe tume, wakajaza kwamba wametoa uamuzi tarehe 26 ili ionekane kwamba rufaa zile zilizowasilishwa tarehe 28 na 29 kwa sababu ya uamuzi kutoka tarehe 27 na 28 kwamba zimefailiwa nje ya muda, na wasimamizi wa uchaguzi wamefanya hivyo makusudi.
Nacho chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA
Wale wahusika wenyewe. Sasa kuna mambo
Sisi tukasema hapana.
kimeeleza kuwa bado kuna mkwamo kuhusu wagombea wao 16 wa ubunge ambao rufaa zao hazijapatiwa majibu.
Wanahitaji wachaguliwe mwananchi, mbunge, mdiwani moja limebandikwa la mgombea.
hadi jana wanasema bado wanashughulikia rufaa. Sasa tume wametoka public kusema tumeshamaliza. Sisi tumewaambia hivi, kuna wagombea ubunge wetu 16 hamjawajibu na mko kwenye mazungumzo nao mkiwaambia mnafanyia kazi. Kuna wagombea udiwani wetu zaidi ya 300 mnazungumza nao hamjafanya maamuzi. Mnapotoka public na kusema kwamba mmemaliza, ndio mnapoanza kuleta taharuki.
Kufuatia hali hiyo, vyama vyote viwili vimeeleza misimamo yao ya kutoridhishwa na maamuzi ya tume na kwamba kila chama kinaendelea na mashauriano ya ndani juu ya nini hatma ya wagombea wao.
Itazunguka kwenye kata ya Jangwani nje ya kanuni ambazo tumejiwekea sisi wenyewe. Lakini kwa bahati mbaya mwenye mamlaka hayo ni msimamizi wa uchaguzi.
Toka tarehe 31 tumepeleka vielelezo vyetu Tume ya Uchaguzi Dodoma. Mpaka leo tunavyozungumza tarehe 22 hatujapata majibu kwamba rufaa zetu zimefanywaje kazi.
Hata hivyo, mkurugenzi wa uchaguzi katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Wilson Mahera Charles ameiambia Sauti ya Amerika kwa njia ya simu kuwa tume imekwisha kamilisha kupitia rufaa na mapingamizi yote yaliyowasilishwa kwake.
Angekuwa yeye ndio mgombea wa Chadema leo hii ndiye
Nayo Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC kupitia kwa mkurugenzi wa uchaguzi Thabit Faina imeeleza kuwa imepitia na kuzifanyia kazi rufaa zote kwa haki.
Zilizoandikwa tarehe 11 mgombea wake wa uwakilishi jimbo la Chake Chake.
Wakati haya yakiendelea, ni siku 35 pekee zimebakia kabla ya Watanzania kufanya maamuzi kwa kupiga kura tarehe 28 Oktoba mwaka huu.
Nyangumi 25 wameokolewa kutoka kwa ufukwe wa bahari waliokwama kwenye mchanga karibu na kisiwa cha Tasmania magharibi mwa Australia. Waokoaji wana matumaini ya kuendelea kuwaokoa nyangumi hao na kupiga marufuku shughuli zote za kitalii kwenye fukwe za bahari. Maafisa wanasema kwamba zaidi ya waokoaji 65 ikiwa ni pamoja na wavuvi katika eneo hilo wamehusika katika shughuli hiyo. Karibu nyangumi 270 wameripotiwa kukwama katika mchanga kwenye ufukwe wa bahari kilomita 200 kaskazini magharibi mwa mji wa Hobart. Kesi dhidi ya genge la uhalifu la 'Ndrangheta la nchini Italy imeanza kusikilizwa hii leo. Kundi hilo limekuwa maarufu sana zaidi ya lile la Sicilian Cosa Nostra, limekuwa maarufu sana kaskazini mwa Italy. Mwendesha mashtaka Nicola Gratteri hakuhudhuria kikao cha leo kilichofanyika katika gereza la Rebibbia, kilichoangazia zaidi maombi ya wahusika wote katika kesi hiyo. Wanachama wa kundi hilo 452 wanakabiliwa na makosa kadhaa ya uhalifu ikiwemo kushiriki katika mashambulizi, ulanguzi wa dawa za kulevya na utakatishaji wa fedha. Rais wa Taiwan Tsai Ing-wen ametembelea kambi ya jeshi katika mojawapo ya visiwa vya Taiwan katika kile kimeonekana kama juhudi za kujilinda baada ya tukio la hivi karibuni la China kuonyesha nia ya kutaka kutumia nguvu kumiliki kisiwa hicho. Tsai amehutubia karibu wanajeshi 100 katika kambi ya Chingkuo na kusema kwamba Taiwan ina uwezo wa kujilinda na kulinda mipaka yake. Ndege za kivita za China 37 zilipaa katika anga ya Taiwan Ijumaa na Jumamosi wiki iliyopita katika hatua ambayo Beijing ilisema ni ya kutoa onyo kali baada ya afisa wa ngazi ya juu kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kutembelea kisiwa hicho ambacho China inasema ni sehemu ya mipaka yake. Maelfu ya watu nchini Colombia wamejitokeza barabarani kwa maandamano ya kupinga serikali kutokana na namna polisi wanavyotumia nguvu kuzidi kiasi. Maandamano yamefanyika kwa amani, waandamanaji wakiwa wamebeba mabango na bendera za taifa hilo. Hata hivyo, baadhi ya waandamanaji wametawanywa na polisi kwa kutumia gesi ya kutoa machozi baada ya kundi dogo la vijana kuanza kuvunja vioo vya majengo. Watu 13 walikufa wiki mbili zilizopita baada ya kupigwa risasi na polisi walipokuwa wakiandamana kupinga tukio la polisi kumpiga mwanaume mwenye umri wa miaka 42 ambaye alifariki akipata matibabu hospitalini. Na waziri mkuu wa New Zealand Jacinda Ardern anatabiriwa kushinda uchaguzi mkuu wa mwezi ujao. Ukusanyaji wa maoni unampa ushindi Jacinda mbele ya kiongozi wa upinzani Judith Collins. Jacinda mwenye umri wa miaka 44 amesifiwa kote duniani namna amepambana na janga la virusi vya korona nchini Australia. Amesifiwa pia kuhusiana na namna alivyoshughulikia tukio la mwaka uliopita la shambulizi la bunduki lililofanywa na mzungu mwenye sera kali katika misikiti, na sasa anataka wapiga kura kuangazia zaidi namna ya kukuza uchumi wa nchi hiyo.
Naam, ilikuwa ni mfululizo wa habari mbalimbali duniani. Tuangalie taarifa nyingine. Shirika la chakula duniani WFP limeonya leo kuwa ghasia zilizokithiri za wanamgambo wanaojihusisha na kundi la Islamic State kaskazini mwa Msumbiji zimesababisha mamilioni ya watu kuhama makazi yao na kutelekeza mashamba. Mashambulizi ya wanamgambo katika eneo lenye utajiri mkubwa wa gesi katika jimbo la Cabo Delgado karibu na mpaka wa Tanzania yalianza mwaka 2017 na kushika kasi mwaka 2020. Waasi wameteka miji kwa muda mfupi wakilenga jeshi na maeneo mengine muhimu. Operesheni na mashambulizi yaliyoshuhudiwa katika vijiji vya mbali baina ya vikosi vya serikali na waasi vimeathiri raia, kuharibu miundombinu na kusababisha dazani za shule na nyumba kuchomwa moto. Taarifa ya WFP inasema zaidi ya watu 300,000 wametorokea miji jirani kutoka Cabo Delgado na wengine wamekatisha mpaka kuingia Tanzania wakitafuta msaada wa kibinadamu. WFP imesema inahitaji dola milioni 4.7 kwa mwezi kwa ajili ya kusaidia wale waliokoseshwa makazi kaskazini mwa Msumbiji. Na kiongozi wa utawala wa baraza la kijeshi wa Mali Junta, Kanali Assimi Goita leo wameomba msaada kwa vikosi vya Ufaransa na Umoja wa Mataifa katika eneo lenye ghasia la Sahel. Waziri wa ulinzi wa zamani wa Mali na kanali mstaafu Bah Ndaw ameteuliwa kuwa rais wa mpito Jumatatu, wakati kiongozi wa kundi la wanajeshi waliochukua madaraka mwezi uliopita aliteuliwa kuwa makamu rais, televisheni ya taifa ilitangaza. Akizungumza na vyombo vya habari katika sherehe ya kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Mali, Goita aliwaomba raia wa Mali kuunga mkono vikosi vya taifa pamoja na washiriki wake kutoka Ufaransa na walinda amani. Kuwepo vikosi vya kigeni nchini humo mara nyingine kumezusha hisia tofauti katika taifa hilo la Afrika Magharibi.
Le message à l'endroit du peuple malien, c'est un message d'union sacrée du Mali et je demande à la population malienne de soutenir les forces armées de défense et de sécurité.
Ujumbe wangu kwa watu wa Mali ni wa umoja na nimewaomba waunge mkono vikosi vya ulinzi na usalama. Hii ndiyo fursa kwangu leo kuwapongeza na kuwahimiza kwa juhudi zote za kuleta usalama na amani nchini, na pia nimewaomba watu wa Mali kuunga mkono vikosi shirika kama vile Barkhane, MINUSMA na Takuba.
Et c'est l'occasion pour moi aujourd'hui de les féliciter, de les encourager pour tous les efforts qu'elles déploient pour ramener la sécurité et la paix au Mali. Et je demande aussi à la population malienne de soutenir nos forces partenaires telles que la force Barkhane, la MINUSMA.
Tukitoka Mali tujitupe Nigeria, tuangalie yanayoendelea huko ambapo tunaarifiwa kwamba wafanyakazi wa huduma za afya Nigeria wameahirisha mgomo wao ulioanza katikati ya mwezi Septemba, wakidai mazingira bora ya kufanyia kazi, malipo ya mishahara na marupurupu mengine kwa ajili ya janga la corona. Jumuiya ya wafanyakazi wa huduma za afya JOHESU imeomba wajumbe wake kuanza kwenda kazini Jumatatu. Jumuiya hiyo inawakilisha wauguzi, wataalamu wa maabara na mafamasia. Hata hivyo, haikutoa sababu za kuahirisha mgomo ingawa madai yao bado hayajatekelezwa. Imesema hatua nyingine zitachukuliwa baadaye. Mgomo huo mkubwa miongoni mwa jumuiya nyingine za Nigeria umekuja siku chache tu baada ya madaktari nchini humo kuahirisha mgomo wao mapema mwezi Septemba kwa madai kama hayo. Naam, ni taarifa ya habari kutoka Duniani Leo hapa VOA Swahili. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi baada ya tangazo hili, ambapo tutakuwa na habari mbalimbali. Tutaungana na waandishi na wachambuzi wengine waliobobea kutoka kwingineko duniani. Usisahau leo ni Jumanne na kila Jumanne tunakuwa na makala ya afya. Hadija Riami atatuarifu yale yanayojiri ulimwenguni. Tutarejea.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na katika sehemu yetu ya pili tuelekee huko Kenya ambapo mashirika ya fedha ya kimataifa kama vile Benki ya Dunia IMF na taasisi ya Jack Ma yametoa msaada wenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 2 kusaidia Kenya kupambana na janga la COVID-19. Lakini pesa nyingi na vifaa vya matibabu vilivyotolewa vimepotea na kusababisha Rais Uhuru Kenyatta kuagiza uchunguzi ufanyike ili kujua nani huenda amezichukua fedha hizi. Leni Luvaga anaripoti kamili kutoka Nairobi na hapa inasimuliwa na Sunday Shomari.
Kundi moja la ufuatiliaji shughuli za serikali linawashutumu maafisa wa idara ya ugavi wa vifaa vya tiba na dawa nchini Kenya, KEMSA, kwa kufuja takriban dola bilioni 2 za misaada iliyokusudiwa kusaidia Kenya kupambana na COVID-19. Dr. Odwin Zagutu ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la kupambana na rushwa NAAC lililoidhinishwa na serikali kuhamasisha uwajibikaji wa kifedha. Limeituhumu KEMSA, idara ya serikali ilipewa mamlaka ya kusambaza vifaa vya matibabu na dawa kwa wizara ya afya.
These are some of the PPE kits she supplied.
Shirika hilo linasema maafisa wa KEMSA waliendesha njama aina mbili. Katika njama moja, shirika liliwapa fedha kuweza kupata vifaa vya kibinafsi vya kinga au PPE ambavyo vilitolewa kama msaada na taasisi ya Jack Ma. Fedha hizo zilikwenda kwa kampuni za bandia zinazodhibitiwa na maafisa wa KEMSA. Katika njama nyingine, maafisa wa KEMSA walisaini makubaliano na kampuni za uongo kusambaza vifaa vya kinga. Hakuna vifaa vilivyotolewa, lakini kampuni zililipwa hata hivyo.
The PPE kits consist of a number of items.
Seti za vifaa hivyo zinajumuisha vitu kadhaa, lakini unagundua kwamba kile watu hawa wamekuwa wakifanya na vifaa vya kujikinga ambavyo waliiba kutoka kwenye mchango wa Jack Ma walivitenganisha. Kwa hivyo walichukua nguo za kufunika mwili kando na mabuti kando. Kwa hivyo unaweza kufikiria ni kiasi gani walikuwa wakikusudia kupata kutoka huko.
Rais Kenyatta ameamuru ukaguzi wa dhati kufanyika kuhusu matumizi ya fedha za serikali na ufadhili zilizokusudiwa kutumiwa kupambana na COVID-19.
No persons. Watu wote watakaopatikana dhahiri kuwa na hatia kutokana na uchunguzi huo unaoendelea basi watapaswa kufikishwa mbele ya sheria.
Mashirika ya kimataifa kama shirika la fedha la kimataifa IMF na Benki ya Dunia yameelekeza karibu dola bilioni 2 kwenye mfuko wa kusaidia nchi kupambana na COVID-19. Mashirika yote mawili yametaka wazi katika jinsi fedha zinavyotumika. Kikundi cha asasi za kiraia kinasema matumizi mabaya ya fedha na vifaa vya kinga vimeathiri jinsi Kenya ingeliweza kuwa tayari kupambana na COVID-19.
As a country, we'll have to deal with the
Kama nchi tutalazimika kushughulikia kulipa deni la umma. Tutalazimika kushughulikia athari kwenye utoaji wa huduma. Tumeona hata tunavyozungumza sasa, kiwango cha kuwa tayari kupambana na COVID bado haijafikiwa. Tumeona madaktari wakilalamika kutokana na ukosefu wa vifaa vya kujikinga. Kwa hivyo itaonekana tulipata rasilimali hizi, lakini hatujazitumia.
Baraza la Seneti nchini humo na vyombo vya uchunguzi vimepewa jukumu la kuchambua madai ya matumizi mabaya ya fedha. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Na tukibaki huko huko Kenya, umaskini, ukosefu wa kazi, chakula na hata malazi ni baadhi ya matatizo ambayo huwakumba wakazi wengi wa mjini na barani Afrika. Hali hii imechochea Sharif Adam, mfanya biashara wa kuku na samaki, kujitwika jukumu la kusaidia familia za watu wanaorandaranda mitaani kwa kutafuta chakula na kuendeleza utu wake kwa kuwapatia chakula bila kutegemea wahisani. Hubbah Abdi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Maisha ya tabu, nyuso zenye huzuni, dhihirisho kamili la njaa na shida ndiyo taswira unayokumbana nayo unapokutana na familia za mjini, hasa vijana wanaorandaranda mtaani maarufu kama chokora. Baada ya kutambua madhila yao, Sharif Adnan, mfanya biashara wa kuku na samaki katika mtaa wa Pangani jijini Nairobi, amejitolea kuwafaa.
Wengi wao ni single parents. Utakuta mama pengine mlevi na mtoto anaambiwa lete pesa lazima. Inabidi yule mtoto siku nyingine hana pesa, akifika nyumbani mama mlevi anamchapa mtoto, anakimbia. Wengine wanakuwa abused baina ya baba au amekuwa ni baba wa kambo na amemua mama wakiwa na watoto, pengine yule baba pia hataki wale watoto. Na saa nyingine vijana wenyewe pia, na saa nyingine wamekimbia shule, wamepigwa nyumbani, imebidi wamekimbia na hawana pahali pa kulala, ubidi wawe nje.
Kwa Sharif, Utu ni matendo, na hii ndio sababu iliyomsukuma kwanza kuandaa chakula na kuzisambazia jamii hii. Leo hii anaandaa supu ya samaki itakayoliwa kwa mkate. Ni kazi nzito ya kujitolea ambayo kwa wakati mwingine huwalazimu vijana hawa kuingilia na kusaidia katika mapishi, na pindi tu mlo unapokuwa tayari, idadi yao inazidi kuongezeka. Kila mmoja na sahani mkononi, na hapa hakuna muda wa kupoteza ila kutuliza matumbo yao.
Kwa siku, kila siku wanaweza kupita hata vijana kuanzia 60 mpaka 70 hapo, na weekend wanapata mpaka 100. Na nimeona katika kukusanya yale mabaki ya samaki ingawa naweza kuyakusanya na vijana wanakuja. Pia nimepata na wasaidizi wengi ambao walikuwa wananisaidia kuleta mkate na mwenye ambaye ananiletea nguo, tunawavalisha nguo, wenda wazimu tunawanyoa, na hawa vijana street boys tunawapa chakula.
Nje ya duka la Sharif kuna sehemu iliyotengwa kwa wasamaria wema wanaotaka kununulia familia hizi chakula. Maria Mtahi, Msamaria aliyekuja kuwasaidia, anahoji kuwa serikali imezitekeleza familia hizi.
Ni challenge kubwa sana kwa sababu hawa watoto ni wengi na wanaendelea kuwa wengi hapa mtaani. Hawakuwa hivi miaka yenye iliyopita, na sasa unaona kuna wadogo, kuna wakubwa, wanaendelea kukua. So as a community hapa tunaweza changa ama tunaweza form children's home ya kuwasaidia kutoka kwa hii hali.
Vyakula hutolewa kwa awamu. Iwapo mmoja hajashiba, ana nafasi ya kurudi tena. Yote haya kwa ajili ya ukarimu wa Sharif. Akinyi Odera, mmoja wa wale wanaofaidika na huduma hii, ni mwingi wa furaha hii leo.
Sasa huyu mzee Sharif anatusaidia sana sana watu hapa, sisi wale wanatafuta, sisi vijana naona hapa anatusaidia. Kama asante, kama leo anapika chakula tunangona pamoja, anatupatia chakula tunakula na tunashukuru sana.
Idadi ya familia zisizo na makao imeongezeka kwa kipindi cha hivi majuzi kwenye miji yote barani Afrika, wengi wao wakiwa watoto wanaoachwa na wazazi au kutoroka makwao kwa sababu tofauti zikiwemo usalama na mizozo ya kifamilia. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Pongezi sana kwako Sharif kwa moyo huo wa kujitolea kuwafaa vijana wa Nairobi. Na Jumuiya ya Ulaya imewekwa vikwazo dhidi ya makampuni matatu kwa ukiukwaji wa marufuku ya silaha iliyowekwa na Umoja wa Mataifa nchini Libya. Mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa AU unaofanyika Brussels umeamua pia kuweka vikwazo vya kuzuia mali za makampuni hayo matatu. Watu wawili nao wamewekewa vikwazo vya ukiukwaji wa haki za binadamu. Katika taarifa yake, Jumuiya ya Ulaya imesema orodha hii mpya inaonyesha mkakati wa AU wa kutumia vikwazo na kufuatilia masuala yanayoendelea nchini Libya ili kuzuia ukiukwaji wa zamani na wa sasa kuendelea na ukiukwaji huo. Shirika la habari la AFP linaripoti kuwa makampuni hayo matatu ni kutoka Uturuki, Kazakhstan na Jordan. Taarifa ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa mapema mwezi huu ilishutumu Russia, Uturuki na Jumuiya ya Nchi za Kiarabu na nchi nyingine kwa kukiuka marufuku ya kimataifa dhidi ya Libya. Libya imeharibiwa na vita tangu kiongozi aliyetawala muda mrefu Kanali Muammar Gaddafi alipotimuliwa madarakani mwaka 2011 na jeshi lililoungwa mkono na NATO. Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo, na hivi leo basi katika makala ya afya tunazungumzia shirika la afya duniani jana limezisihi nchi tajiri kujiunga katika mkataba wa upatikanaji wa chanjo na kutoa maelekezo zaidi jinsi chanjo itakavyotekelezwa, lini itaanza utekelezaji na kipindi ambapo usambazaji utafanyika. Zaidi ya nchi 150 zinawakilisha asilimia 64 ya idadi ya watu ulimwenguni. Hivi sasa wamekubali kushiriki katika chanjo ya COVID-19 ulimwenguni kupitia COVAX. Hadija Riami yuko hapa kutuarifu.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema Jumatatu kwamba kundi hilo linalenga dozi bilioni 2 ambazo zinatakiwa zipatikane ifikapo mwisho wa mwaka 2021. Akiongea katika mkutano na wanahabari mjini Geneva, Tedros amesema ushirikiano katika kutengeneza na kugawa chanjo ni kwa maslahi ya kila nchi.
Almost 200 vaccines for COVID-19 are
Karibu chanjo 200 za COVID-19 hivi sasa zinatengenezwa na kufanyiwa majaribio ya maabara. Historia ya utengenezaji chanjo inatueleza kwamba baadhi watashindwa na wengine watafanikiwa. COVAX itaiwezesha serikali kusambaza maelezo kuhusu athari ya kutengeneza chanjo Na kuhakikisha kuwa idadi kubwa ya watu wanaweza kupata fursa ya kupata chanjo inayofaa.
Maoni ya mkurugenzi mkuu yamekuja wakati nchi nyingi hasa zile za Ulaya zinakabiliwa na mlipuko wa pili wa ongezeko la maambukizi mapya kufuatia kuondolewa kwa masharti ya kufunga shughuli katika taifa. WHO imesema nchi zinazowakilisha asilimia 60 ya idadi ya watu duniani wametia saini mpango wa COVAX wa kununua chanjo ya virusi vya korona, lakini pia amesema wanahitaji mabilioni ya dola kuzilipia chanjo hizo.
Save lives, accelerate the economic recovery and ensure that the race for vaccines is a collaboration, not a contest.
Okoa maisha, hamasisha ukuaji wa uchumi na hakikisha kwamba harakati za kupata chanjo ni za ushirikiano, sio ushindani.
This is not charity.
Hili si jambo la hisani, ni kwa maslahi ya kila nchi.
It's in every country's best interest. We sink or we swim together.
Tunatazama na tunaongelea pamoja kwenye njia ya haraka ili kumaliza janga hili na kuchochea kufufua uchumi duniani ili kuhakikisha kuwa baadhi ya watu wanapatiwa chanjo katika nchi zote, sio watu wote katika baadhi ya nchi.
The fastest route to ending the pandemic and accelerating the global economic recovery is to ensure some people are vaccinated in all countries, not all people in some countries.
Ukusanyaji wa maoni wa karibuni unaonyesha idadi kubwa ya watu wanaungana mkono katika fursa sawa ya kupata chanjo.
Recent opinion polls show the overwhelming majority of people support equitable access to vaccines.
Lengo letu ni kuwa na dozi bilioni 2 za chanjo ifikapo mwishoni mwa mwaka wa 2021.
Our aim is to have 2 billion doses of vaccine available by the end.
COVAX ambayo ilianzishwa mwezi Juni inahitaji msaada kutoka nchi tajiri. Hadi hivi sasa nchi 64 zenye kipato cha juu zimetia saini, maafisa wa WHO wamesema, lakini wameongezea kwamba nchi 38 zaidi zilitarajiwa kufanya hivyo katika siku zijazo. Hasa ambazo haziko kwenye orodha ni China na Marekani. Nchi nyingi ikiwemo China, Marekani, Russia, Ufaransa na Ujerumani wametia saini mikataba yao ya kutengeneza chanjo na wameamua kutojiunga na kituo hicho. Uingereza na Japan wamefanikiwa kupata dozi za chanjo kupitia mikataba ya awali ya ununuzi, lakini pia watashiriki katika COVAX. Hadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana Hadija Riami kwa taarifa hiyo ya afya ambayo ndio inakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo, na bila shaka basi COVAX itapata wadau wengi zaidi. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, na kusihi sana uendelee kuangalia Duniani Leo. Tunafuatilia kwa karibu. Zimebaki siku 35 tu nchini Tanzania, wapiga kura wajitupe uwanjani kwa ajili ya kuchagua yule ambaye wanaona kwamba ataweza kuwa kiongozi bora wa nchi yao. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Shukran.